Wanatamani wafahamu kipi ambacho kinaendelea muda huu hapa.
Hapa tuko kwenye hamasa ya kuhamasisha Jumapili kuwa sisi wananchi tunaenda kuua mtu, tunaenda kunyonga, kuna kuua na kunyonga, tunaenda kunyonga. Yule katutandika kwao mbili, sisi tunataka tumtandike tatu hapa safari, hatoki mtu.
Hili vibe litaendelea mpaka siku ya mechi au ni hapa hapa tu?
Yaani nasema hivi hapa poi nyumbani, mtaani, tawini ni hivi hivi kama unavyoona tulivyokuwepo hapa mpaka Jumapili kieleweke, ndio tutalala usingizi. Usingizi haupatikani mpaka tumalizane na hao wanayekuja kesho kutwa.
Wananchi mmekuwa na vibe kweli kweli, kitu gani ambacho kinawafanya mwe hivyo?
Timu yetu iko vizuri, tuko vizuri. GSM anatuwezesha mpaka sasa timu yetu iko kwenye mstari huo mmoja. Kwa hiyo tuna uhakika na timu yetu, tumesajili, tuna wachezaji wazuri, hatuna shaka na tatizo lolote, na tuna uhakika safari hii hatua inayofuata tunakaribia safi kabisa, na mlango unauona mbele hapo.
Watu wanajiuliza klabu ya Yanga na mashabiki zaidi ya mamilioni ya watu, Lakini hapa mpo watu wachache kweli kweli.
Ni kweli kabisa.
Vipi mtaweza kulikamilisha hili? Mtaweza kweli kutufikisha ujumbe kwa watu wote?
Ndio maana kuna hamasa. Sio hapa tu, nimkwambia mtaani, matawini tunahamasishana wote tukajaza uwanja wa Mkapa ili tumchinje mtu wetu vizuri, tumnyonge kisawasawa. Ndio maana tunafanya hiki kitu, tunahamasisha kuanzia leo Alhamisi mpaka Jumapili, hatupoi hatulali.
Mpaka sasa mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Mimi naona 60% mpaka sasa. Na tunaendelea kama kawaida. Maana leo tunaanza hii.
Lakini mchezo wenyewe unauonaje kati ya Yanga dhidi ya Monastir? Mchezo utakuwaje?
Mchezo ni mwepesi sana kwetu sisi, mchezo mwepesi sana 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 sana, yani sana mwepesi sana kwetu. Kwa sababu gani? Ligi letu hili, ligi la kimataifa hili, kila mtu anajivunia kwao. Shinda nyumbani, mimi nishinda nyumbani. Yeye katupiga kwao, sisi tunamgonga tatu hapa Jumapili. Safi kabisa.
Alikupiga mbili.
Nzuri. Umeona? Na sisi tunampiga tatu nzuri hapa.
Mmepigwa ya kwanza mjakaa vizuri, mkapigwa ya pili.
Nakumbuka yote na naumia unavyoniambia mimi naumia. Yaani unanichokonea maumivu. Unanipa uchungu. Yaani wale wanakaa tatu, Jumapili tatu. Mayele, Msonda. Kuna mtoto anaitwa Mafunguo, unamjua wewe? Mafunguo Aziz Ki. Hao wote atahusika kwenye goli. Goli hizi tatu.
Lakini mechi ya kwanza hao unaowataja hapa hawakuwepo au kipi ambacho kilikuwa vile?
Mimi mechi ya kwanza ilikuwa ni kama walitushtukiza kipindi cha kwanza. Tunasuka tu yani nasema tu kama ni moja ya mchezo. Mpira ni mchezo wa makosa. Tulifanya makosa wakatuadhibu kwao, na sisi hapa hata wasipofanya makosa tunawatandika. Hamna mpaka tusubiri makosa yao. Sababu Yanga inajua mpira, Yanga ina wachezaji wazuri, Yanga ina pesa, timu ya kimataifa. Yanga ni Yanga oye, Yanga ni oye. Hakuna kuzuia Yanga.
Bwana, neno la mwisho kwa wananchi, unawaahidi nini ama unawaambia nini?
Kauli ni daima mbele, nyuma mwiko. Daima mbele, nyuma mwiko, ndo kauli yangu mimi ni hiyo. Ndo kama unavyoona hapa hatupoi, hatuboi mpaka Jumapili.
Shukrani sana.
Pamoja brother.